Mtazamaji popote ulipo, natumai Jumapili yako inakuendea vyema kabisa, ikiwa imepita dakika chache za saa 11 saa za Afrika ya Mashariki. Hujambo na karibu kwenye kipindi cha Siasa za Kanda siku hii ya Jumapili. Kumbuka hiki kipindi huwa kila mwanzo wa mwezi ama mwisho wa mwezi tunapopata pale huwa tunaingilia pia masuala ya wanahabari, tukiangalia maslahi yao sio hapa Kenya tu bali hata ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Na kwenye kipindi chetu hii leo basi tunaangazia maslahi ama taaluma ya wanahabari hapa nchini Kenya, na tukipeana pia mifano katika baadhi ya maeneo Afrika ya Mashariki na ulimwengu kwa ujumla. Hapa studioni nina wanahabari wenzangu ambao wamebobea katika kazi ambayo wanaofanya, tayari wamewasili hapa. Niko na katibu mkuu katika muungano wa wanahabari hapa nchini, yani KUJ, Eric Oduor, karibu sana katika studio zetu, na mwanahabari mwenzangu ambaye tunakutana viwanjani mara nyingi, ambaye anafanya katika shirika lile la Marekani kule, yani VOA, Kennedy Wandera, karibu sana katika studio.
Shukran.
Nakumbuka wakati mmoja alinipigia simu tukifanya mahojiano. Sijawahi sikia mwanahabari akifanyiwa mahojiano, lakini ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Karibuni sana katika studio zetu.
Asante.
Nitaanza na Eric ambaye ndio umeingia kutoka Isiolo kule. Mmekuwa mkifanya mikutano na baadhi ya wanahabari, hususan wale ambao tunaita correspondents, wanashikilia kazi nzuri sana ambayo tunapata hapa sehemu za mijini, na vile vile kumekuwa na mikutano ikiendelea kati yao na hata viongozi maeneo hayo na wananchi kwa ujumla. Lakini tungependa kupata mtazamo wako hapa nchini Kenya na hasa hususan ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, hii taaluma inaelekea wapi Eric? Tunaelekea njia inayofaa kupitia maadili yanayotuongoza na uongozi ambao tulionao kama nyinyi?
Ningependa kusema ya kwanza, asante sana kwa kunialika katika kipindi ili tuweze kujadiliana kuhusu taaluma wa waandishi wa habari. Ningependa kusema ya kwanza ya kwamba ukiangalia utaaluma wa waandishi wa habari humu Kenya imejaribu kuenea zaidi kwa miaka zilizopita. Ukiangalia katika katiba ya Kenya sasa ukiangalia article 34, mwandishi wa habari na utaaluma wa waandishi wa habari ndio inatambuliwa katika katiba ya Kenya, ambayo inasema kwamba lazima tuwe na wanahabari ambao wanakaa na wanafuata maadili ambayo yanatolewa na shirika ambalo inafaa kubuniwa na bunge la Kenya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo ndio katiba linasema. Kwa hivyo sisi kama waandishi wa habari tunasema kwamba tumefika mahali ambapo tunasema sisi ni taaluma. Maana yake hapo mbeleni tulikuwa tunasema sisi ni taaluma ama ni craft, lakini sasa sisi ni taaluma.
Ndio.
Lakini tumekuwa na tatizo hapa na pale, vile umesema tumekuwa kule Isiolo siku jana.
Ndio.
Tumejaribu kujadiliana na wanahabari kule, tumejadiliana na wananchi, tumejadiliana na serikali la county na pia na serikali kuu, maanake pia inawakilishwa kule, ili tuweze kuona vile tunaweza leta uhusiano mwema kati ya waandishi wa habari na viongozi na wananchi, ili tuweze kuona vile tunaweza kuwahudumia kwa njia inayofaa, ama pia tupate feedback kama tunafanya kazi vile wanatarajia.
Kaunti ya Isiolo.
Lakini tatizo wanasema kwamba ndio waandishi wa habari wamejaribu kufanya kazi, lakini bado kuna changamoto ambazo wanataka sisi kama viongozi ambao tunasimamia vyama ama muungano vinazowakilisha haki za waandishi wa habari ili tuweze kushughulikia. So ningesema kwamba waandishi wa habari kazi kama kikazi tumejaribu kukomaa sasa. Tumekomaa na tunaweza kupiga kifua ya kwamba tumekomaa na tunaweza simama kama taaluma zingine, kwa sababu katiba imetupatia kazi.
Ndio.
Tumejaribu kubuni ile shirika ambalo linaweza kuangalia kama waandishi wa habari wanafanya kazi yao kulingana na maadili. Tumejaribu kujadiliana na pia tukakuwa na maadili ambazo sisi kama waandishi wa habari tunafaa kufuata ili tuhakikishe ya kwamba kazi inaendelea vile inatakikana.
Ndio.
Na pia tukabuni ile commission ambayo inaweza kuangalia kama tunafanya kazi yetu kulingana na maadili ama la. Kwa hivyo saizi waandishi wa habari unaweza kupeleka malalamishi kama wewe mwananchi, wewe ni kiongozi mwenye anafikiria kwamba waandishi wa habari hawajafanya kazi yao vile inatakikana na katiba ama vile inatakikana na maadili ambayo yalitolewa na Media Council of Kenya, unaweza peleka malalamishi yako ili yaweze kushughulikiwa. Na naweza kuambia kwamba viongozi kadhaa wamejaribu kupeleka malalamishi yao, kama Uhuru Kenyatta ambaye sasa ni rais wetu, aliweza kupeleka malalamishi yake pale, yakasikizwa.
Ndio.
Na wakapata kwamba vyombo vya habari, chombo cha habari actually ilikuwa imeenda kinyume cha yale maadili ambayo yalikuwa yamewekwa, na hicho chombo cha habari kiliweza kupigiwa faini na ikaambiwa ya kwamba iombe msamaha kwa rais na pia ilipe fedha.
Maadili yake. Ndio.
Kwa hivyo tunaweza sema kwamba sisi kama waandishi wa habari na taaluma ya waandishi wa habari tumekomaa. Yeah.
Ndio mtazamaji, tunaambiwa tumekomaa, lakini changamoto hazikosekani katika utendakazi wetu ambao unafaa kuwa laini, yani bila kuvurugana na vitu kama hivyo. Ndio unakuta mashirika kama haya ya Media Council ambayo ndio baraza ambalo linaangalia maslahi ya wanahabari na utendakazi wao, hasa kufuatana na maadili ambayo yamewekwa, na wamekuwa mstari wa mbele sana kuangazia. Mwanahabari mwenzangu Kennedy, tunakutana sana viwanjani katika kufanya kazi. Kwa mtazamo wako wewe kama ripota, unadhani tunakwenda njia ambayo inayostahili?
Kwanza nieleze kwamba tasnia ya wanahabari ni tasnia ambayo sasa ni nguzo muhimu sana katika maendeleo ya nchi yoyote ile, na mazingira Kenya kidogo yameboreka kando na ilivyokuwa hapo nyuma. Manake sasa lazima mtu yeyote au Mkenya akimwona mwanahabari anajua huyu ni mtu ambaye ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi. Lakini visa vya hivi karibuni kidogo vinatia doa kwamba unakuta kwamba mwanahabari anaondoka katika ile station anaenda kufanya kazi, lakini kuna mtu fulani anayehisi kwamba mtu huyu huenda akaibua uovu ambao umejificha mahali fulani. Na sasa yeye binafsi anahisi kwamba huenda hili wananchi wasitake kulifahamu, lakini mwanahabari anahakikisha kwamba lile linajitokeza. Kwa hivyo kidogo mazingira yameboreka, lakini bado yapo mapungufu kidogo ambayo serikali na asasi muhimu katika nchi hii zinafaa kuangazia kuhakikisha kwamba wanahabari wanapata mazingira ambayo ni bora zaidi.
Ndio.
Lakini pia nisisitize kwamba si Kenya pekee, yapo mataifa mengine ambayo viwango viko chini sana.
Ndio.
Lakini Kenya tunaweza kusema kwamba licha ya changamoto ambazo zimekuwepo, wanahabari angalau wako katika mazingira ambayo wanahisi wanaweza kufanya kazi na asasi muhimu ambazo zipo zinaweza kuwaelekeza kutekeleza wajibu wao. Lakini bado na kile ambacho huwa nasisitiza ni kwamba nadhani lazima pawepo heshima. Lazima asasi husika zifahamu kwamba mwanahabari ni mtu muhimu na ni nguzo muhimu katika maendeleo ya nchi. Kwa hivyo iwapo nguzo hii itakosekana katika maendeleo, katika jamii yetu, huenda hatutapata haya maendeleo.
Vyema kabisa. Umetaja mataifa ambayo kidogo yako nyuma, labda Oduor, upande wako hisia zako ni zipi unapoangazia ama unapotofautisha tasnia ya wanahabari hapa nchini Kenya na maeneo ambayo yanayotuzunguka, mfano Tanzania, Uganda, Rwanda na hata Afrika nzima? Hali iko vipi? Je, wamepiga hatua kama sisi? Maanake sisi unakuta kwenye katiba pale kuna kifungu umetaja 34, lakini vimefuatana vile ambavyo tunaweza kwenda katika asasi za serikali tukaomba taarifa, tukaitwalii vizuri na tukaitangaza kulingana na misingi ambayo imewekwa. Mataifa jirani, hali iko vipi huko?
Ukiangalia katika eneo la Afrika Mashariki, Kenya inawekwa mbele kulingana na ile ukuaji wa vyombo vya habari. Maanake vyombo vya habari ya Kenya tumeweza kupiga hatua mbele kuliko vyombo vya habari katika Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi na hata Sudan na South Sudan. Lakini hiyo inatokana na kulingana na zile fedha ambazo nasema investment ambayo imewekwa katika uwekezaji katika uandishi wa habari.
Uwekezaji katika wanahabari.
Lakini ukiangalia uhuru ulioko sasa kulingana na zile orodha iliyotolewa wa mwaka huu, Tanzania bado iko mbele yetu kutokana na ile uhuru wa wanahabari ambayo ilitolewa na Reporters Without Borders iliyoko kule katika iko pale Ufaransa.
Aha. Ndio.
Inaonyesha kwamba Tanzania bado iko mbele yetu kulingana na uhuru wa waandishi wa habari. Alafu Kenya iko pale, alafu kuna Uganda, kuna Tanzania, alafu kuna Rwanda, alafu Burundi kule nyuma, alafu South Sudan. Na ukiangalia ile orodha iliyotolewa pale mbeleni inaonyesha kwamba Kenya iliorodheshwa pamoja na zile nchi ambazo inasema kwamba bado kuna hatari nyingi sana kwa waandishi wa habari. Kenya iliorodheshwa na South Sudan, ikawekwa pamoja na Burundi, ikawekwa pamoja na DRC, ikawekwa pamoja na Somalia. Maana yake ilitolewa kwa sababu hapo awali miaka 3 iliyopita tulipoteza mwanahabari mmoja John Kituyi kule Eldoret ambaye aliuawa.
Ndio.
So inamuonyesha kwamba kulingana na hii eneo, hili eneo bado Kenya bado kuna hatari mingi sana ambazo waandishi wa habari wanapatana nazo.
Ndio, ndio.
Lakini ukiangalia vile hizo zile mashirika ambapo wanapokuja na hizo orodha, kuna vitu mingi sana wanaangalia. Wanaangalia kibiashara, serikali inaingilia. Wanaangalia kisiasa, wanasiasa ama siasa pia inaingilia vile waandishi wa habari wanaendelea na kazi yao.
Ndio.
Pia wanaangalia kama kuna uhuru kulingana na kama zile vyombo vya usalama pia zinaingilia kazi ya waandishi wa habari. Kwa hivyo kuna vitu mingi sana wanaangalia. So inaweza kuwa sisi kama Wakenya kiuwekezaji tumeweka fedha nyingi sana kule katika hii sekta ya waandishi wa habari, lakini hatuna uhuru, hata wawekezaji wenyewe hawana uhuru. Maanake bado wanafuatilia vile serikali inataka, vile wale wanataka kufanya utangazaji wa biashara wanataka, vile vyombo vya usalama vinataka. So kwa hivyo hawana ule uhuru. So inaweza kuwa tumeweka mabilioni katika hii sekta, lakini uhuru walioko.
Ndio.
Lakini ukiangalia kama Tanzania inaweza kuwa hawajaweka pesa nyingi sana katika hii sekta, lakini kulikuwa na uhuru kiasi. Lakini sasa tunajua inaenda kubadilika.
Ndio, ndio, ndio.
Maanake ukiangalia vile visa vimekuwa katika nchi ya Tanzania kwa miaka zilizopita, mwaka huu na mwaka uliopita, tunaona huyu inaenda kubadilika. Maanake kule Tanzania kwa sasa kuna mwandishi wa habari ambaye alipotea, hakuna mwenye anajua aliyopo.
Tangu mwaka jana.
Ya, inamaanisha kwamba hiyo inaenda kuaffect ranking ya Tanzania kwa ile inaweza kuja mwaka ujao.
Aha.
So ukiangalia Uganda, mwaka huu tumekuwa na visa vingi sana wa wananchi wa habari kuvamiwa na polisi na wanajeshi kule Uganda, wakati kulikuwa na vurugu kati ya mwanasiasa Bobi Wine na serikali.
Bobby, ndio.
Waandishi wa habari wengi waliweza kuvamiwa na wale maafisa wa usalama. Imaanisha kwamba hakuna uhuru wa waandishi wa habari kule Uganda. Ukiangalia Burundi kwa sasa bado kuna waandishi wengi wa habari ambao wanaishi humu Kenya, Uganda, Rwanda na Tanzania. Hao ndio wengi walifukuzwa huko na serikali na maafisa wa usalama. Ukiangalia kule Rwanda pia wanajaribu ili waweze kubadilisha sheria zao ili iweze kuwa sawa, ili waandishi wa habari waweze kuwa na uhuru wa kufanya kazi. Lakini kwa sasa ukiangalia kisheria na uwekezaji, Kenya bado iko mbele ya hizi nchi zote katika
Ndio. Ndio. Iko mbele. Isipokuwa uhuru kidogo ndo tuna mapungufu pale.
saa ingine tunapewa, unajua kuangalia Kenya tumepewa uhuru na sheria, lakini kiuwekezaji inachukuliwa na wale wafanyabiashara, serikali na vikampuni, na wale kampuni ambazo zinafanya utangazaji katika vyombo vya habari.
Wamiliki. Ndio. Vyema kabisa Oduor. Vile vile jamani, tuko na mwenzetu ambaye ndio msimamizi pale katika baraza lile la wanahabari ambaye ni Victor Bwire. Hakuweza kufika hapa, lakini Victor, nadhani tunakupata vyema kabisa. Asante sana kwa kuwasiliana nasi kwenye mjadala huu tulionao. Kuna maswala mawili matatu ambayo yamejitokeza Victor, kuhusiana na wanahabari hapa nchini Kenya, na nakumbuka kuna kipindi fulani mwezi jana niliweza kukutana na afisa mkuu mtendaji ambaye kutoka baraza lenu, na akatuarifu kwamba huenda wakaanza operesheni za kuwatafuta baadhi ya wanahabari ambao wanawachafulia jina hii tasnia yetu. Sijui hii mumefikia wapi Victor?
Asante bro Ali na wenzangu Eric na Kennedy. Kuna vile umesema ile vetting ya waandishi wa habari haikuchukua muda kidogo vile tulivyofikiria mara ya kwanza, na vile umeona hata vetting ya polisi ya judges ilichukua muda. Kwa hivyo lakini tumeanza mikakati na kwa hivi sasa tuna soon kutakuwa na operation ya kuondoa wale. Tulianza kwanza na ile ku update records ambazo tuko nazo katika Media Council. Kwa hivi sasa kuna waandishi karibu 4,900 ambao wamejiandikisha na wako na vyeti vya kufanya kazi kama waandishi wa habari na Media Council. Katika ile 4,900 wale ndio tulianza nao, na kwa hivi sasa ukiangalia kama website ya Media Council utapata tumeweka ile list ya accredited journalists Kenya kwa record ya katika student journalist na local na foreign. Hiyo ilikuwa ni first intervention. Hiyo January vile tunavyofikiria sasa tutabadilisha ile accreditation itakuwa ni January to January, haitakuwa ile year round. Ndio tupatie namba kabisa ya waandishi wa habari wahusika.
Kumbuka pia tulikuwa na ile kutaka kurekebisha mambo ya wale ambao wanafanya media workers ambao si waandishi lakini wanahusika katika uandishi wa habari, wanasaidia kama wale video editors, kama wale behind the scenes creatives na nini na nini. Tulikuwa lazima tuwatafutie njia maalum ya kuweza kuwaingiza katika ile records kama si ni media workers lakini not necessarily like journalists. Kwa hivyo hiyo imemalizika. Kwa hivyo kuanzia January kwa hakika kutakuwa na operation kali sana ya kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao wako na vyeti vya uandishi wa habari ndio watabaki katika kufanya ile journalism. Hii wiki jana tumekuwa na watu ya TVETA na watu ya CU. Pia mambo ya ile training ya waandishi wa habari pia ni kitu ambayo tunafukuzana nayo ili kwamba kuanzia January colleges zitakuwa na curriculum ya kufundisha waandishi wa habari. Kwa hivyo hizo ni interventions ambazo tunazipeleka kwa haraka haraka ili January tuwe na kwamba list tukianza mwaka wa January watu ambao tunaita waandishi wa habari ambao wamehitimu na wanapata sheria. Kando na hiyo, tumesema kwamba tutachukua ile list ya accredited journalists county by county ambayo itapewa all regional commanders, regional police, I mean, our regional commissioners, hotels in big towns ambazo zitakuwa sasa zinabandika na kuonyesha waandishi halisi katika zero by counties. Ile itatusaidia, na tunafanya pia kazi na event organizers na public relations firms, tunawapatia zile list za accredited journalists, kisha kwamba mtu akija kwa event lazima atoe cheti ya Media Council na cheti ya ni ile staff card yake ni wapi anafanya kazi. Kwa hivyo ile tu ni baadhi ya mambo ambayo tunafanya kuhakikisha kwamba tuna get the industry rid of quacks.
Vyema kabisa, lakini kabla hatuja kuacha tunakwenda kwenye mapumziko kidogo. Victor, labda kwa upande mwingine nadhani Eric hapa ametaja kwamba kuna kitengo maalum ambacho huwa huangalia baadhi ya makosa ambayo yanafanywa na wanahabari na mnatoa adhabu kulingana na sheria vile ambavyo inavyosema. Hivi sasa kuna baadhi ya wanahabari hapa nchini Kenya ambao hutembea katika maeneo ambayo wanakusanya taarifa za habari na wana zile kadi, lakini nyingi unakuta ni gushi. Hivi hili tatizo la kadi ambazo ni gushi mnapambana nalo vipi pia katika kuhakikisha kwamba hii tasnia haina watu ambao labda kidogo wako kinyume na maadili ambayo yamewekwa?
Asante sana Ali. Kwanza kabisa ni kwamba tumepeana kila mwandishi wa habari, kumbuka tuli recall ile kadi ambazo tulikuwa tumepeana kwanza, na tumepatia sasa kadi mpya ambazo kila mwandishi wa habari ako na nambari yake specific, MCK 001001 or 2 or something. Kila mwandishi wa habari kwa hivi sasa ako na personalized number. Cha pili ni kwamba tumeweka ile namba ya 0705 000 111, ile namba ambayo tumefanya na Safaricom ya kuweza kwamba mtu akikwambia yeye ni mwandishi wa habari, unamuomba kadi yake na unaangalia hiyo namba, nimesema MCK 001 something something. Ukituma ile namba kwa ile nambari ambayo nimekupatia free SMS, itakupatia kwamba huyu ni mwandishi gani na anafanya media house gani. Ile tu ni baadhi ya vitu ambazo tunafanya kuhakikisha kwamba, na we are also doing ile tunaita public literacy forum, kuwezesha members of our public kujua kwamba si yeyote mwenye anasema ni mwandishi wa habari ni mwandishi wa habari. Kuna watu gushi ambao wanadanganya na watumia taaluma vibaya. Kwa hivyo ile namba pia tumeweka katika website na tumeitangaza kila mahali kwamba mtu aliyekuambia yeye ni mwandishi wa habari na KTN, muombe kadi yake na uweze kufanya nini, kutuma ile namba free SMS kwa 0705 000 111, utahakikisha kwamba itatuma, itakurudishia kuambia Ali Manzu, KTN ama Standard Group. Ile tu ni baadhi ya vitu ambavyo tunafanya kwa hivi sasa. Pia tumehusika na polisi, yule director wa public communication Bwana Charles Owino, Assistant Police Commissioner. Tuna mikakati ya kuweka database pamoja na polisi ili tu wawe wanaweza kuaccess hiyo database ya waandishi ambao ni halali nchini Kenya. Ili ni kuhakikisha kwamba mtu yeyote ambaye ukipata mtu anajiita mwandishi wa habari na unaweza piga namba simu mara moja kwa police headquarter na waweze kuconfirm katika ile database kama huyo mtu hayuko jina yake pale, polisi watafanya mara moja ya kuweza kumshika na kumfungulia mashtaka.
Vyema kabisa, asante sana Victor Bwire. Huyo ni meneja Wa mipango katika baraza la wanahabari hapa nchini MCK. Hakuweza kufika hapa kutokamana na shughuli ambazo anazoendelea, lakini kauli yake ilikuwa ni muhimu sana, hasa kutuelezea masuala haya mawili ambayo tulikuwa tumeanza kuzungumzia. Tunakwenda kwenye mapumziko mtazamaji, lakini tutakaporejea sasa tunaangazia masuala mengine ambayo pia bado ni muhimu na ni kidonda katika tasnia hii ya wanahabari wenzangu. Bila shaka kwa yule mwanahabari anayetazama utaungana nami kwamba kuna ile hali ya kupewa brown envelope ambayo tuko nayo. Hili ni tatizo kubwa lipo katika tasnia hii. Eric Odora atatuelezea namna ya kuweza kupambana nalo, maanake pia tutaikuwa tunaingilia kwenye masuala ya maslahi ya wanahabari kwa sasa. Ndiyo, hii ni biashara inayosimamiwa na wamiliki wa vyombo hivi vya habari, lakini pia tunaangalia pande zote. Mimi ni mwanahabari, nalindwa na sheria na kuna kitu ambacho nachostahili kupewa mwisho wa siku, angalau sote wawili, iwe ni mmiliki ama mimi mfanyikazi, tunakuwa tunakwenda nyumbani tukiwa na furaha. Usiende mbali, tutarudi tuendelee kwenye muda usiokuwa mrefu.